Makambo ni kati ya wachezaji waliokuwepo kwenye mipango ya kusajiliwa na Yanga tangu msimu uliopita kabla ya dili lake kutokamilika na kuendelea kubaki kuichezea Horoya AC ya Guinea. Mshambuliaji huyo alitumikia Yanga msimu wa 2018-19. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu. Lakini pia Instagram account yetu kama bado hujatufollow kule, kumbuka ni Talent Online TV, lakini pia kwangu pale ni officially Ali_Swalehe. Kwa habari za michezo na burudani basi utakuwa unazipata moja kwa moja. Na basi tunaambiwa Makambo Yanga kimeleweka. Sasa rasmi mshambuliaji kipenzi cha Yanga Mkongomani Heritier Makambo anatua Jangwani baada ya kufikia mwafaka mzuri. Makambo ambaye ni kati ya wachezaji waliokuwepo kwenye mipango ya kusajiliwa na Yanga tangu msimu uliopita kabla ya dili lake kutokamilika na kuendelea kubaki kuichezea Horoya AC ya Guinea. Mshambuliaji huyo alitumikia Yanga msimu wa 2018-19. Kuelekea msimu ujao, Yanga imepanga kukifanyia maboresho kikosi chake ikiwemo kufanya usajili kwenye safu ya ushambuliaji, kiungo na beki. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Talent Online TV tumezipata, Yanga imefikia makubaliano hayo mazuri baada ya mshambuliaji huyo kuonesha nia ya kujiunga na timu hiyo. Mtoa taarifa huyo alisema Yanga tayari imefanya mawasiliano na viongozi wa Horoya ambao wenyewe wamekubali kumwachia mshambuliaji huyo aliyebakisha msimu mmoja kwenye mkataba wake wa kukipigia hapo. Aliongezea kuwa Yanga itaingia kwenye gharama ya kununua mkataba wa mwaka mmoja aliobakisha Horoya, na kama ilivyokuwa kwa Wakongomani Mukoko Tonombe na Tuisila Kisinda walipojiunga na Yanga msimu huu. Nukuu, anasema Makambo ni uhakika anarudi Yanga msimu ujao na ni baada ya yeye kuonesha nia. Hivyo suala ipo kwa viongozi wa Yanga ndio wenye kibarua cha kusitisha mkataba wake wa msimu mmoja uliobaki huko alipo. Hivi sasa kila kitu kinakwenda vizuri katika usajili wake, ni baada ya Yanga wenyewe kuwafuata Horoya AC ambao wameonekana kukubali kumwachia mshambuliaji huyo. Uzuri Makambo mwenyewe ndiye ameonyesha nia ya kuja Yanga, atakuja na striker mwingine wa kimataifa, alisema mtoa taarifa huyo. Mtu wa karibu wa Makambo amefichua ujumbe uliotumwa na striker huyo uliosomeka nimemisi Yanga, nimemisi Tanzania. Yanga kupitia kocha mkuu raia wa Tunisia Nabi alisema nimepanga kukifanyia maboresho kikosi changu katika msimu ujao kwa kuwasajili wachezaji wenye uwezo watakaosaidia timu kimataifa. Yanga hadi hivi sasa imekamilisha usajili wa wachezaji wawili ambao ni kiungo mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajib na beki wa KMC David Bryson. Hii ni Talent Online TV, asante wewe ambaye umesubscribe, lakini nakutana notification kama bado hujafanya hivyo, na kwamba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, ni kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, pia niseme kwa heri.